Jina langu ni Agnes Mbalai na hapa niko na mwimbaji wa nyimbo za Kigogo. Yeye anaitwa Luka Mgogo. Na kama unavyoona hapa mbele mtazamaji, kuna vyombo vya asili ya Kigogo. Sasa tunataka Luka Mgogo atuelezee vinaitwaje, lakini pia vina kazi gani. Luka, habari yako?
Salama kabisa, habari ya uzima.
Njema kabisa. Hapa naona kuna vyombo vingi kabisa vya asili ya Kigogo na ni vizuri, vina muonekano mzuri sana. Hongereni.
Asante sana.
Sasa unaweza kutufafanulia kimoja kimoja kinaitwaje na kazi yake ni nini?
Kwa kuanza tu nianze na hiki nilichokishika. Hiki kinaitwa kwa Kigogo, kwa Chigogo ikuchemwa hengo. Hengo kazi yake ni kufyekea miti ama kukata mkaa. Kwa hiyo unaweza ukatumia kukatia mkaa ama unaweza ukatumia kama zana kama kukatia kitu hivi maana ina makali kama kisu. Kwa hiyo kazi kubwa ni kukata mkaa, aliitumia kwa ajili ya kukatia mkaa.
Kwenye mkaa hapo inakata ule mti ambao bado haujawa mkaa, au ukishatoa ule mkaa unaweza kukatia ile mkaa mikubwa mikubwa?
Hii inatumika kukata mti, kukata mti ambao ni mkubwa tu, baadaye unaucharanga charanga kidogo kidogo, vinakuwa vipisi na unachimba shimo. Basi ukishachimba shimo unapanga vizuri, unaweka majani yako vizuri, unafukia, basi unawasha, baadaye unatokea mkaa na baadaye unautoa, unakuwa tayari kwa matumizi sasa. Ndiyo. Na hiki hapa kwa Kiswahili nadhani kinaitwa kipego. Kipego. Sisi Wagogo tunaita ipeo. Ipeo kwa tukileta kwa Kiswahili ndo sasa hivi wameleta kikombe, vile vikombe vya kunywea maji. Kwa hiyo sisi hiki kilitumika kama kikombe kwa asili yetu Wagogo, kwamba tulikuwa tunanywea maji, ama unaweza ukatumia kunywea maziwa, ukaweka maziwa yako ya ng'ombe, wakati unakula ugali unamega tonge, unabugia, unakunywa. Kwa hiyo kilikuwa na matumizi hayo na mengine mengi.
Kinatengenezwa na vitu gani?
Hiki kinatengenezwa na kitu kinaitwa ivuma. Hili hapa, hili linaitwa ivuma. Kwa hiyo bado likishatengenezwa basi litabadilika matumizi. Na hili hapa linatengeneza kitu kama hiki hapa ipeo, na bado hili linatoa kitu kinaitwa ihali. Ihali. Hii ihali unaweza ukatumia kama chombo cha kwenda kuchotea unga kama unavyoona. Kuchotea unga ndani kule kwenye kikapu unaenda kuchotea kwa habari ya kupeleka wapi? Kwenye kupika kule kwenye chungu. Na hili ivuma.
Sasa kabla hujaendelea mbele, utofauti wa maumbo ndo utofauti wa jina.
Ndiyo utofauti wa maumbo. Kama unavyoona hiki maana yake kilikuwa kimeungana sawa na hii. Unakata katikati hapa, unakata katikati, unapata upande wa huku inakuwa ipeo. Lakini ukitaka kiwe hiki sasa iwe ndenjele nani iwe ihali. Ihali unakata, unaweza ukachagua ukakata hapa juu kidogo. Kwa hiyo ndo unatoa hiki kimfuniko inakuwa kama hivi. Maana yake ndio hii. Unapata ihali. Sawa, hii. Kwa hiyo hili unaweza, kuna makubwa. Makubwa kama hili, lakini huaga kuna mengine ambayo ni marefu kidogo. Unaweza ukakata ukapata ndenjele. Ndenjele ni hii hapa. Hii ndenjele ni inahifadhi vitu humu ndani. Kwamba huaga kuna mahali inaenda kutundikwa hapa. Unaweza kwa zamani walikuwa wanaweka humu humu chumvi, wanahifadhia humu humu nyanya kama unavyoona, au mbegu unaweka humu, au kitu chochote ambacho unaona kinataka kutunzwa pale juu. Kwa hiyo unaweza ukaweka hii ndenjele. Na hii hapa ndenjele inatengenezwa sio na hicho tu. Hata hiki hapa.
Unakata hapa juu vizuri, huwa kuna vingine vikubwa virefu. Kwa hiyo ukikata hapa unapata hii hapa, hii hapa ndenjele.
Na hii kazi yake ni nini?
Hii hapa inaitwa finga. Finga kwa kizungu wenyewe ni kidore, lakini sasa hii finga ilikuwa mababu zetu mabibi wanahifadhia pombe. Anaenda nacho kwenye mambo ya ulevi kule, anaenda nacho hiki hapa. Kwa hiyo siku hiyo kama amepanga asinywee kule kule, anaenda na uwele ameweka hata kwenye ihali au ndenjele, anaenda kubadilisha na pombe. Akishafika pale kama anatakiwa kupewa labda zile sisi tunaita kimbu, yani kimbu ni vile vyombo fulani wanapimia pombe. Kama ni wakipima vikitoka ni kitochi, kitoka labda vitatu, kwa hiyo atapima pombe vitatu, ataweka humu, anarudi nacho nyumbani. Akirudi nyumbani anachukua ipeyo, basi anakuwa anaweka kidogo kidogo, anakunywa mpaka pombe itakapoisha. Kwa hiyo hii ndiyo kazi yake. Hii hapa inaitwa finga.
Hongera sana.
Asante.
Vingine?
Vingine kwa haraka haraka, huu unaitwa mpawa, kwa Kiswahili ni mwiko wa kusongea ugali, lakini sisi tunaita mtela. Hauno hana ukuchemwa mtela kwa ajili ya kuvujila ugali. Kwa hiyo ulikuwa ni chombo cha kusongea ugali kwa Kiswahili. Lakini hiki hapa ni tunaita iunjiro au isenyenhelo, ni kwa habari ya kuchekecha kama kuna unga umesagwa haujalainika. Kwa hiyo vile ambavyo havijalainika vitabaki hapa juu. Na karanga pia walikuwa wanatengenezea karanga. Kwa hiyo zilizolainika zinapita, zile ambazo hazijalainika zinabaki humu. Hii hapa hii ni zana, ni chombo cha kufichia zana za asili. Sisi tuna kitu kinaitwa upinde. Sasa upinde unatumia kwenye kuwinda. Hii inaitwa songa. Songa matumizi yake pamoja na upinde ni kwa habari ya kuwinda. Kuwinda ikiwa digidigi ama kitu chochote. Hii ni zana ambayo ukivuta na kuachia unaweza ukarenga kitu ukavuta ukaachia na ukakichoma. Na tulikuwaga tunaweka kuna kitu tunaita usungu, yani uchungu. Ukishaweka huo uchungu, yani kitu chochote utakachokichoma hakimalizi dakika 10, hata kama kiwe kikubwa namna gani kinakufa.
Ni sumu.
Ni sumu hiyo. Kwa hiyo ndiyo zana yake. Hata mwizi akija ukirenga lenga vizuri, unavuta na achia. Sasa hivi nikiachia hapa kinafika mbali. Kwa hiyo hii ndio kazi yake sasa. Upinde. Na hii ni nhungu ama kibuyu. Kibuyu kazi yake sisi hapa tumekichonga kwa utari zaidi, lakini huwa kipo kama hivi. Kama hivi. Kazi yake ni kuchotea maji, ndo madumu ya maji. Sasa kwa sasa hivi anachotea yale madumu lita 20 ngapi, lakini sasa na sisi zamani hapa ndo ilikuwa ndo madumu ya zamani sasa kwa Wagogo. Lakini unaweza ukatazama hapa pameshachorwa sasa, tumechora wanyama kwa tumechora hapa yupo simba, amechorwa hapa yupo tembo. Aha. Na hapa huyu anaitwa nadhani ni kiboko. Kifaru, anaitwa kifaru. Huyu anaitwa kifaru. Na unavyoona hapa tumechora, yupo babu amekaa chini ya mti hapa ametulia. Yupo babu hapa, huyu hapa. Lakini hii ni nyumba. Hii ni nyumba. Kwa hiyo yuko babu yuko ametoka nje anapunga upepo hapo. Lakini yupo bibi hapa anasaga unga, sisi tunaita izala. Ndo mashine kwa sasa hivi, ndo zile mashine zinasaga unga. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunatumia hivyo. Na hapa babu anaenda anatoka kuchota maji hapa. Naona huku kuna dumu na huku kuna dumu, na hii tunaita iwale ambalo amebebea.
Tunaita iwale. Kwa hiyo kwa hivi hizi ndizo kazi za hivi vibuyu. Na hiki kinaitwa kiti. Sasa hivi tuna sofa au makochi. Kwa hiyo hiki ndo kiti, na kabla hakijawa hivi kizuri namna hii, tunakata mti. Hapa bado hakijatengenezwa, umekatwa mti tu ukatolewa tolewa hapa kati. Kwa hiyo kikishachongwa vizuri ndo kinakuwa tayari kiti kama namna hii cha kukalia kwa hapo zamani. Lakini kama unavyoona sisi tunapenda asili, bado tunavyo hivi vifaa, bado vipo na tutaendelea kuwa navyo. Asante. Na hiki ndo kitanda sasa, ndo hapa ndo 6 kwa 6. Hapa ndo 6 kwa 6. Hii ni ngozi, sisi tunaita nyingo, ndo tulikuwa tunalalia. Tunalalia na bado sisi tunaendelea kudumisha vipo. Hii hapa tunaita ipaga, yani ni kifaa cha kupekechea mambo ya mrenda. Mambo ya mrenda, lakini bado kuna kwa sasa hivi wanaita mpawa. Au mwiko. Sisi tunaita mpawa vile vile, lakini ni ulikuwa huu unaita mwiko. Hii ni paga, lakini ni ile kubwa ambalo tulikuwa tunatengenezea uji wa ihikwi. Yaani yale matikiti maji, ili ndo wanatumia, ndo linaivisha vizuri. Ndio.
Hii ni ngozi ya nini?
Ngozi ya ng'ombe. Hii ni ngozi ya ng'ombe. Ngozi ya ng'ombe. Kwa hiyo zana inayotumika kutengeneza hivi vyote unavyoviona, hii tunaita nzoro. Wenyewe wanaita kisu, lakini sisi tunaita nzoro. Ukikamata hii unaweza kutengeneza kitu chochote kupitia hii. Unakamata hapa, unaona inatengeneza. Kwa hiyo hata hii ili ilainike tunatumia nzoro. Hata hivyo vyote tunavitengenezea, hata kuchonga chonga hiyo hawa nyama nini, yani kila unachokiona sisi tunategemea sana kifaa hiki ambacho tunaita nzoro. Na mwisho tuna hii inaitwa ungo. Ungo kwa ajili ya kupepetea, iwe ni uwele ama mahindi ama kitu chochote kinachohitaji kupepetwa. Kwa hiyo sisi tunatumia hii hapa tunaita iheneko. Na hapa hii ni hali. Zamani ilikuwa watu wanaweka ugali humu. Hii ndo sahani sasa. Hata ubwabwa, hata kwenye masherehe, harusi, wapi, hapa ndo penyewe sasa. Hii ndo sahani kwa sasa, hata ukumbini watu wanaingia wana zile sahani. Sasa sisi hii ndio sahani walikuwa wanaweka kama ni makande au ugali au ubwabwa, wanaweka humu, wote mnazingira, hata kama mpo 10, wanaviweka vyombo hivi, mnashare wote, mnakula. Wanaweka kwenye chombo hiki hapa tunaita.
Kwa hiyo kuna vikubwa zaidi ya hivi ambavyo.
Kuna vikubwa zaidi ya hiki. Hii ni saizi ya kati. Mimi nadhani kufikia hapa vyote nimevitaja kasoro kitu kimoja tu ambacho ndo cha muhimu sana. Hapa hili ni peo. Peo pamoja na kile kidogo. Sasa hili hapa nalo lilitumika kama kunywea maji na mambo mengine, kunywea pombe na nini. Tunaita mtwango. Mtwango. Mtwango kazi yake ni kukobolea kwenye kinu hapa, kwenye kinu. Kwenye kinu kwa habari ya uwele ama mahindi ama kitu chochote kinachohitajika kukobolewa. Tulikuwa tunatumia hapa. Tunatwanga. Hapa hata kama kitu kigumu hapa. Hapa ndo penyewe.
Asante sana Luka. Mtazamaji, kama ulivyoona hivi ni baadhi tu, lakini kuna vingine vipo ndani. Sasa twende ndani tukaona hivyo vingine na vina kazi gani pia.
Ndio, wakati tunaingia hii inaitwa nhumbi. Nhumbi ni kuindia pamoja na kuchungia. Hizi hapa nhumbi zinaitwa nhumbi kwa ajili ya kuindia na kuchungia. Na ulinzi tosha hapa. Hapa mwizi anapigwa moja tu. Sasa hapa ndio kumesheheni vitu vya asili, vipo vingi na vingine hapa havipo. Hii hapa ni hifadhi, hii ni hali Kwa ajili ya kuhifadhia. Tulikuwa tunaweka ukoko. Huu ukoko tunautunza wakati wa njaa. Wakati wa njaa tunachukua maziwa tunaweka na huu ukoko, unalainika, unakuwa ugali mzuri hata kama mtoto mchanga anakula. Na zamani tulikuwa tunahifadhi vitu vingi tu humo, yani kama ni ukoko ni mwingi. Na hapa kwa habari ya kuhifadhi unga sasa. Hii ni heneko limewekwa hapo kwenye ikang'ambwa. Haya ni makang'ambwa. Makang'ambwa kwa ajili ya kuhifadhia kama unavyoona. Tunahifadhia kama ni unga.
Na hizi zinatengenezwa na nini?
Hizi zinatengenezwa na miti huko, tunaenda kugonga gonga miti, ni kamba hizi. Hizi ni kamba. Kwa hiyo kamba hizi tunachukua tu kidogo kidogo, basi inatengenezwa inakuwa kama unavyoona. Kuna wataalamu wanaotengeneza hizi kazi. Lakini kama unavyoona kazi zake hizi ni kuwekea hivi vitu vyote vimehifadhiwa kwenye makang'ambwa, yani sehemu salama kuliko kuweka chini. Ndiyo.
Asante sana. Na hii iliyoshikilia hapa ni nini?
Hii kazi yake ni kuwekea vitu vingine tumeviacha nje huko, zile tulikuwa tunaita finga kwa ajili ya pombe zile. Unakuja unatundika hapa, au mahindi ya mbegu yanakuwa bado huyatoi yale maganda yake, unakuja kufunga hapa, au kile kipego cha sisi tunaita ipeo ya kunywea maji unakuja kuweka hapa. Kwa hiyo hiki nacho kina kazi yake ya kuhifadhi vitu, tunahifadhia vitu. Hapa ni tunaita mafigwa. Mafigwa ndo nyinyi mnatumia sasa hivi, ni jiko la gesi ama jiko la kawaida la mkaa. Hapa unaweka kuni zako, unaweka chungu chako cha kupikia ugali hapa juu, basi moto unachochoa vizuri, unapika ugali wako. Kwa hiyo hili ndo jiko sasa kwa ajili ya kupikia. Ndio.
Haya, asante sana. Kuna kingine ambacho labda tumekiacha?
Kwa hapa ndani nadhani tumemaliza, japo vitu ni vingi, vingine hapa havipo, lakini kwa wakati mwingine tena tutaandaa kwa ajili ya kuwatazamisha watazamaji na Wagogo kwa ujumla.
Asante sana mtazamaji wa Jimbi TV. Imani yangu ni kwamba umeviona vitu vingi vya asili ya Kigogo na umejifunza vingi. Wakati wewe unatengeneza kabati la kisasa, vitu vya kisasa, lakini wao bado wana vitu ambavyo vinafaa kuhifadhia vitu tena bila hata kupata wadudu ama kuliwa ama kuharibika. Vinahifadhiwa vizuri kabisa. Nikusihi tu endelea kutunza asili yako na vyombo vya asili yako. Hii tu ni katika kuenzi mila na desturi za wazee wetu wa zamani. Jina langu mimi ni Agnes Mbalai na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Bye bye.